Tubariki watoto wa Tanzania.
Makofi ya kutosha kabisa.
Na tutaangalia kama mjadala utatosha. Kama hautoshi, tutaangalia tutafanya nini, kwa sababu hatimaye mageuzi ambayo tunatarajia ni makubwa sana, na hatutaki kukosea na hatutaki kufanya kazi ya kubahatisha. Tunataka tutakapokifanya ambacho tutaamua sasa kiwe kweli kina msingi imara, kinatokana na maono na wote mna uzoefu mkubwa, alafu kitatupeleka kwa muda mrefu sana mbele. Wizara hii haiwezi kuwa wizara ya majaribio na sio wizara ya kufanya mabadiliko mabadiliko kila siku. Mabadiliko yakifanyika lazima asikilize. Kwa hiyo leo tutasikiliza, na mimi mwenyewe nitakaa hapa mpaka mwisho. Najua sasa tuna kikao cha baraza la mawaziri la kazi saa 10. Naweza nikacheki na waziri mkuu kama naweza kubaki hapa, kama kikao kitakuwa kijeshi au nitatakiwa niende kule, kwa sababu bahati mbaya naibu waziri hayupo hapa. Lakini hapa sisi kazi yetu ni kuwasikilizeni nyie. Kwa hiyo nitakachofanya nitajaribu kuwapa outline tu ili mjue tunakwendaje, na baadaye najua kutakuwa na presentation moja ambayo Dr. Komba ataifanya na nimeambiwa ni kwa kifupi, lakini nadhani kamishna wa elimu, vile vidondoo vya mlioyapata kwenye mitaala ni vizuri ukaeleza vizuri ili baadaye tuweze kujua. Sasa ngoja niwape historia kidogo. Mnajua Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka jana kuwa rais wa jamhuri yetu. Tarehe 22 mwezi wa 4, takriban mwezi mmoja tu tangu ashike madaraka, alitoa maagizo yafanyike mapitio makubwa na mabadiliko kwenye mitaala ya elimu ya nchi yetu ili kuakisi mahitaji yetu, kuandaa vijana na watoto wetu vizuri zaidi kwa mazingira yetu na mazingira ya dunia. Na aliyasema yale wakati anahutubia bunge kwa mara ya kwanza kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4, kuwa ni maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakusema pale tu, amekuwa akifuatilia. Wakati mmoja anaapisha pale Dar es Salaam, nadhani mara ya kwanza kabisa alilizungumza sana swala la elimu vile vile, na akawa anamzungumzia, tunamkumbuka huyu mbunge wetu wa Kahama, anachozungumza msikipuuze, akiwa Ikulu Dar es Salaam, na ilikuwa live, kwamba tupitie mitaala yetu tunapowafundisha watoto wetu na vijana wetu, tuhakikishe kwamba kweli tunawafundisha kitu ambacho kinawaandaa vizuri kwenda mbele. Ameendelea kutoa maelekezo hayo kwenye vikao vya ndani. Mimi nilipoteuliwa waziri wa elimu, kazi kubwa aliyoniambia kasimamie kukamilisha mabadiliko ya mitaala. Hii ni ajenda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anaisimamia na anaifuatilia kweli kweli. Kwa hilo moja, hata juzi wakati anaongea nikisikiza vyombo vya habari, na anasema tutakuwa na mageuzi makubwa sana kwenye elimu. Kwa hiyo ni ajenda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anaifuatilia kwa karibu sana, na pengine itakuwa legacy yake tukiweza kuifanya vizuri na kuikamilisha. Hilo moja. Lakini pili, kumekuwa na sauti mbalimbali ndani ya nchi. Viongozi wa dini mlikwenda kumwona Mheshimiwa Rais Ikulu, baadhi yenu mlikuwa hapa, shehe ulikuwepo hapa, na nyinyi mkamwambia tunapenda kuwe na mjadala, tunapenda viongozi, tunapenda tuone mabadiliko katika elimu. Hiyo imetoka kwa viongozi wetu wa dini, na viongozi wa dini kama alivyosema Profesa Caroline Nombo, mkiongea nyie inakaa moyoni, inakaa moyoni, kichwani hakitoki. Haya mengine anaweza kaa kichwani afu yanaondoka. Kwa na sisi tuliwasikiliza mlichokisema siku ile, na Mheshimiwa Rais akarejea kwa viongozi na watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza. Na kwa kweli tangu niwe waziri wa elimu, kila mtu nikikutana naye ni hilo, bwana, sisi elimu, yani watu, kila mtu anazungumza mageuzi ya elimu. Mheshimiwa rafiki yangu Mheshimiwa Kitila Mkumbo bungeni naye kalizungumza sana na ameendelea kulizungumza. Kwa hilo nalo limekuwa ni vuguvugu la Tanzania. Bahati nzuri rais wetu alilianzisha, lakini kumbe linafukuta moyoni mwa Tanzania sehemu zote. Kwa hilo ni ajenda ya kitaifa vile vile, kwa maana kwamba nchini watu wanataka haya mageuzi, lakini ni ajenda ya dunia. Mwezi wa 9 mwaka huu kutafanyika mkutano wa wakuu wa nchi Umoja wa Mataifa New York, kujadili mageuzi ya elimu duniani.
Wengi, taasisi mbalimbali ikiwepo taasisi ya Global Partnership in Education ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania. Wote wanasukuma gurudumu hilo duniani. Kumbe basi ni ajenda ya rais wetu, ni ajenda ya Tanzania, ni ajenda ya dunia. Utafanyika mkutano huo mkubwa, na hapa wenzetu wa Aga Khan waliomba na tumewaridhia tufanye mkutano wa pamoja, regional meeting, summit, meeting so summit, lakini wataalamu Dar es Salaam kwa ajili ya elimu na vile vile kuangalia mageuzi. Nadhani kuna mtu wa Aga Khan hapa vile vile alitoka naona, asanteni sana, mko pamoja, nashukuru sana. Hivi nimetoka Doha juzi hapa, na huko tulikuwa na side meeting kwenye Doha Forum, ilikuwa ni mambo ya elimu, na wamemwalika Mheshimiwa Kikwete, alitoa very good keynote speech kule kwenye haya mambo ya elimu. Rejea kuja kwenye mambo ya elimu na mambo mengine kwa ujumla ya dunia nzima. Kwa hiyo.
Pitisha kwenye maendeleo ya kazi hii kwa kutumia mduara huu unaoonyesha hatua za mapitio ya mitaala. Wale wataalamu wa mitaala wanafahamu kabisa kwamba mchakato wa kuandaa mitaala uko kwenye cyclic, ni mduara. Kwa hiyo ninatumia mduara huu kuwapitisha tuone tumeshafanya nini na tumebakiwa na nini. Na katika mduara huu nimetumia kuanza kwenye hatua ya utekelezaji wa mtaala, nikirifaa utekelezaji wa mtaala ambao uko kwa sasa. Nafikiri sote tunafahamu kwamba kwa sasa tunatekeleza mtaala gani wa elimu ya awali, mtaala gani wa elimu ya msingi na mtaala gani wa elimu ya sekondari. Kwa hiyo ninaanzia kwenye ile hatua ya utekelezaji wa mitaala. Ukitoka kwenye ile hatua ya utekelezaji wa mtaala, kwa kawaida ukishaweka mtaala shuleni, jambo linalofanyika immediate ni kufanya ufuatiliaji na tathmini. Sasa ufuatiliaji na tathmini hii hufanywa na vyombo mbalimbali. Taasisi ya Elimu Tanzania inafanya, Quality Assurance wanafanya, wadau wanafanya, na kutoka kwenye hatua hii tunapata maoni mbalimbali. Na niseme kwa hali iliyokuwepo, mtaala uliokuwepo umefanyiwa tathmini na vyombo mbalimbali ikiwemo wadau wengi sana. Na mdau namba moja ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliutafsiri mtaala wetu na akaona kwamba haulengi kujenga ujuzi. Kwa hiyo kutoka kwenye maoni hayo ikaja hoja ya kwamba tuangalie tufanye mapitio ya mitaala. Ndio hatua inayofuata sasa, mapitio na maboresho ya mtaala. Ukitoka kwenye hiyo hatua sasa, tumeshakubaliana kwamba tunafanya mapitio na maboresho ya mitaala. Kinachofuata sasa ni kubainisha mahitaji ya kijamii. Na mahitaji ya kijamii ni mengi. Yako mahitaji ya kijamii ya kiuchumi, mahitaji ya kijamii ya kisiasa, mahitaji ya kijamii ya sayansi na teknolojia na kadhalika. Kwa hiyo kazi ya kwanza kabisa iliyofanyika ni kubainisha mahitaji ya kijamii. Na mahitaji haya ya kijamii yalibainishwa kwa kupitia njia nyingi sana. Nitaomba nizitaje kwa ufupi. Kwanza kabisa, tulifanya sisi wenyewe Taasisi ya Elimu Tanzania tulialika wataalamu, tukakaa kuipitia mitaala, kuiangalia, kuweza kutoa mapungufu yake. Baada ya hapo tukaanza kukusanya maoni kwa wadau. Na lengo la kukusanya maoni ya wadau ilikuwa pia tunafanya situation analysis au tunafanya mchanganuo wa hali ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo tumekusanya maoni kwa wadau, tumesoma literatures mbalimbali, maandiko mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Lakini pia tumejifunza uzoefu kutoka kwa wenzetu, nchi zilizoendelea, nchi zinazoendelea, nchi zilizofanya vizuri sana kwenye elimu na hata nchi ambazo hazifanyi vizuri kwenye elimu. Na katika kuifanya hatua hii pia tumekuwa tukiongozwa na falsafa, sera na matamko mbalimbali ya kidunia, ya kikanda na ya kimataifa.